Kiasi hiki kwamba Mungu hataweza, kwamba Mungu ameshindwa. Lugha aliongea Magufuli ile ile, Mungu hashindwi. Hata akifa Magufuli hashindwi, hata akifa Kijaji hashindwi, hata kama amekufa Maalim Seif hashindwi, hata wakifa mawaziri wengine hashindwi, hata tukifa nusu ya Tanzania hashindwi, hata tukifa asilimia 80 ya Watanzania Mungu hashindwi, hata tukifa asilimia 90 Mungu hashindwi, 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 hashindwi. Jina lake ni hashindwi, neno ni hashindwi, kila msimamo ni hashindwi, hashindwi. Haleluya, amen, amen. Wengine ukiangalia moyo uliokuwa nao Magufuli, kuona walio nyuma yake wanasema mwendo ni ule ule, moto ni ule ule, njia ni ile ile, kusudi ile ile. Unakuja kuona si Magufuli wala si hawa opareta wa nchi ya Tanzania, ni Mungu mwenyewe. Kuna vipindi watu wanapingana na wazungu, zinashikamana nchi tatu nne tano za Kiafrika. Sio sasa hivi. Sasa hivi Tanzania iko peke yake, peke yake, peke yake, peke yake, peke yake, ambayo chanjo haijashuka kiserikali, pengine ile ya wizi wizi peke yake. Nakumbushia tu, ndio maana ni navaa hii. Ni taifa ambalo ni alama ya Mungu. Ila na kujulisha, sio Mungu anayeokoa ambaye lazima okoe. Sio Mungu ambaye lazima okoe, ni Mungu anayeweza. Ni Mungu anayeweza, sio Mungu ambaye lazima okoe. Sasa ndio kuongezea mashaka juu ya mashtaka mengine ulionao, kwa sababu hata kodi ya nyumba tu kulipa kuna mashaka, hata juu kushona kuna mashaka, sijui utawezaje.
Au na Mungu bila maisha yako kuyaumiza. Hawezi, hawezi. Japo baba aliliweka sawa, akasema sadaka ya kwanza, anza kushughulika na watoto wako, anza kushughulika. Ukitoka kwa watoto wako, basi anza kujichomeka kwenye moto, ukaona ulivyotoka, ndio uje kusema Bwana ni mwema. Lazima unakuta wakati mwingine, ndio maana mama baba anaweza akaimba nyimbo fulani, ni nyimbo ambayo inakuwa na neema, kwa sababu anaimba akifikiri uokovu alivyoanza nao na alivyopita hatari. Hata anaposema mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Unaona ni namna tu ambazo fadhili za Mungu, fadhili za Mungu. Kama kwa mfano nilivyosema Mwambie Tata, nilikuwa naimba kwa kusimama kutazama ile namna tulivyofukuziwa tulivyokuwa Dodoma. Yaani ile Mwambie Tata haikuja kwa sababu ni nyimbo ambayo nimesha kuisikia. Nitamani kuimba nikakumbuka ile namna tulivyofukuzwa na ile gari. Sasa ile nyimbo lazima kwa hali yoyote ukiimba nyimbo kwa umesimama kwenye tafakario, hiyo lazima watu wazame. Hiyo lazima watu, kwa sababu ni nyimbo unaimba. Anasema walipovuka bahari ya Shamu waliimba nyimbo mpya. Sio ulifika wakati wa kuimba. Kuna namna ambayo Mungu alifanya.